Mtazamaji wa Toptown Media, karibu katika kipindi chako cha kiburudani tunachokutana na watu maarufu, wasanii, lakini bila kusahau vijana katika makundi tofauti. Ungana nami kutoka hapa studio, naitwa Mzee wa Tatu, kujua kipi ambacho nimekukusanyia kwa siku ya leo. Usisite tu kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia ungana na familia nzima ya Toptown Media. Nyuma kamera tuko naye Kevo Mnyama. Ni kwa udhamini wa All Electronics. Hawa ni warekebishaji wa vifaa vyote vya kielektroniki, namaanisha vifaa vya mziki aina zote, lakini bila kusahau pasi, TV na vingine vingi. Wanapatikana hapa hapa Njombe, mtaa wa Msikitini. Unawafuatilia lakini vizuri zaidi kwa namba ambazo zinapita chini ya runinga yako. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Siku ya leo niko na kijana maarufu sana hapa mkoani Njombe, boda boda maarufu ambaye yeye amejichukulia nafasi kubwa katika jamii hususan mitandao ya kijamii. Niko naye hapa Mtulivu Boy. Bwana Mtulivu, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Vipi?
Kama kawa.
Kama kaa. Niambie mkuu.
Shwari kabisa.
Kidogo mike ili tupate ile sauti ya Mtulivu.
Tupate ya sasa.
Niambie mambo yanaendaje lakini.
Ni fresh kabisa ise.
Karibu sana Top Town mkuu.
Nashukuru sana kwa mara ya kwanza. Nasema hii ni mara yangu ya pili nafanya interview.
Kwa hapa Top Town?
Hapa Top Town ni mara ya kwanza.
Ya kwanza, ya kwanza.
Kwa mimi kama mimi ni mara ya pili.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru kunipa nafasi kama hii.
Okay. Ebu tuambie sasa majina yako. Tumezoea Mtulivu Boy, Mtulivu Boy. Majina yako halisi.
Majina yangu halisi naitwa Ephraim Fredi Kihombo.
AKA Mtulivu Boy.
Yeah. AKA Mtulivu Boy ndo jina lenyewe sasa.
Hongera sana.
Asante sana.
Mara nyingi tumezoea boda ni vijana ambao wanasadikika kuwa ni watu ambayo kwanza wakorofi. Imekuwaje wewe ujiite Mtulivu?
Ni nickname ambayo naona niliipenda of course, nikaona mbona kama imekaa poa. Mwenyewe sipendi tena mambo ya ukorofi ukorofi. Nikaona nijiite mwenyewe tu Mtulivu Boy.
Okay.
Yeah.
Hebu tuambie sasa kifupi historia yako ya kuanza kazi ya bodaboda. Ulianza rasmi mwaka gani? Na ilikuweje uanze? Kuna wengine wanaanza maisha magumu, kuna wengine wanaipenda, kuna wengine sijajua upande wako ilikuweje kwanza na ilikuwa mwaka gani?
Kweli ni kweli ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 4 nilianza bodaboda rasmi na nilitambulika kuwa ni bodaboda sababu kuna sheria za kujiunga.
Yeah. Okay. Mike kidogo karibu.
Kabla ya hapo nilikuwepo Dar es Salaam kwa najishughulisha na biashara.
Okay.
Siwezi kuziweka public sana, of course, ila ni biashara huria kabisa.
Okay.
Nilipotoka Dar es Salaam ndo nilikuja Njombe, nirudi I mean nyumbani. Unajua tena unaenda kutafuta kule, ukiona mambo hayaeleweki inabidi urudishe mpira golini.
Okay.
Nikawa nimerudi nyumbani, fikiria kwanza nifanye issue gani. Akili yangu before nilifikiri kufanya biashara ya mkaa. Niliuza mkaa almost miezi 4 kwa sababu nilirudi mwaka jana mwezi wa 12.
Okay.
Maana mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 4 kaona biashara ya mkaa, kuuza mkaa kama hainilipi hivi.
Okay.
Kaplani kwanza nikiwa na pikipiki mbona naweza nikafanya vitu vikubwa, ndo nikaingia kwenye bodaboda sasa mwaka jana mwezi wa 4.
Okay. Hebu tuambie, kwa hiyo uliingia kwenye njia ya utafutaji.
Yeah, ilikuwa njia ya utafutaji.
Wakati unaanza kabisa ukiwa mgeni wa kazi ya bodaboda, changamoto gani ulikutana nazo?
Ndio. Yeah. Changamoto nilokutana nayo of course, yeah. Najua unafika Njombe, ni mzaliwa wa Njombe lakini sio Njombe mjini.
Okay.
Kwa hiyo mazingira nikawa siyajui. Unakuta mteja anakuambia nataka nipeleke Kihesa. Kwa hiyo upo mbali na watu ambao unajuana nao, unashindwa kujua kwamba pale ni ina cost bei ngapi, yani nauli.
Okay.
Alafu tena hujui, muda mwingine mteja anakupeleka mbali, unarudi anasema umeenda sehemu fulani, kule nauli yake ni 2000 na wewe umelipishwa ni umemwambia 1000. Mteja anambia mimi nalipaga 1000, shajua wewe mgeni.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto ambayo iliniwia ugumu.
Okay.
Kwa mara ya kwanza nilipokuwa naanza bodaboda nilipata ugumu hapo.
Ilikuweje sasa kutoka kwenye bodaboda ukaingia pia kujipatia umaarufu zaidi hususan kwenye mitandao ya kijamii? Ilikuweje huko?
Huku ilikuja automatically of course. Mi TikTok ni muda mrefu nimeingia TikTok, nikawa natafuta content ipi itakayonipeleka mjini, yani ipi ipi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya zingine zilikuwa haziendi, lakini nikaja niimbe singeli, niwe naimba zile singeli za wanaoimba.
Okay.
Nikaimba imba nikakuta hazijapokelewa. Kani kuna mtu mmoja anaitwa Mondo, akawa anani-inspire na huyu anaitwa Francis Jose anaendesha malori.
Okay.
Yeye kila muda anapaki lori anacheza mbele ya lori hizi ya mapiano.
Okay.
Ngoja na mimi nifanye kama Francis Jose. Kabla ya Mondo hapo Kaanza kufanya vile, napaki bodaboda naanza kucheza. Baadhi ya watu wakawa wanasema wewe unapoteza muda nini na nini. Ah, okay, let's go, mimi nafanya kitu kwa sababu nakipenda. Na role model. Baadaye nikiwa naendelea nikakuta imepokelewa vile ile. Shangaa anaanza kuniambia Mondo wa Njombe, Mondo wa Njombe. Ah, kabidi nimfuatilie huyu Mondo wa Njombe ni nani? Huyu Mondo ni nani? Yeye Mondo Lili.
Okay.
Mimi ni Mondo, ameniambia ni Mondo wa Njombe. Huyu Mondo Lili ni nani? Nikamfuatilia, sasa kweli. Nikamkuta jamaa, alizidi kuni-inspire zaidi yani.
Okay.
Nikasema okay, huyu awe ni role model wangu. Ndio nikaanza kufanya zile mapiano, nikawa naangalizia, siwezi kucheza kama yeye ila nikawa ile ile style yangu ya kunesa nesa. Kakuta baadaye imepokelewa. Baada ya kupokelewa pale kuna baadhi ya mashabiki wakawa wanataka, "Oya, naomba tufanye na mimi challenge." Kumbe kitu nakifanya kama kitu rahisi, kitu kama kitu simple, kumbe ni kitu kikubwa kinachukuliwa na mashabiki ninao wengi. Basi ndo ikawa hivyo, ndo nikawa nimeshaenda mjini kidogo. Mpaka sasa hizi nipo hapa.
Okay, vipi ukiangalia challenge zako kwenye hususan kwenye kazi yako ya bodaboda zinakuongezea nini?
Ya, zinaniongezea wateja. Sio mwongo, zinaniongezea wateja of course, unakuta umemchukua mteja, unampeleka sehemu fulani, unamwambia nipeleke sehemu fulani. Unapomshusha anasoma pale mbele kibao na Tulivu Boy. Mbe ndo star ambaye nakuonaga TikTok. Alikuwa anakupa nauli ni 3,000 au ni 5,000. Unakuta amekupa 10,000. Sasa mwanangu nakufuatilia sana, nakubless, Mungu akubariki sana, endelea kufanya hivyo. Kwa hiyo nazidisha income. Unaona? Kwa hiyo imekuwa inanipa advantage of course.
Okay.
Ni advantage kubwa naipata kutokana na hili jina ninalolipata na hiki kitu ninachokifanya.
Okay. Nimeona juzi kati umekuja na option nyingine ya kugawa pipi. Kula tano, kula tano.
Ya. Kula
Alafu
tano napewa pipi.
Pipi imekuwaje hiyo tena?
Hiyo nayo niliiona mtandaoni, nilikuwa napita pita. Kuta kuna mshikaji mwingine naye alikuwa anagawa yeye 5,000, ukimpa tano anatoa 5,000 extra.
Nakupa 5,000.
Sasa mimi siwezi nikakupa 5,000 of course. Hali yenyewe mambo yenyewe bado haya.
Mambo bado. Okay.
Nikaplani ni nini nifanye. Kusema nikinunua pipi ile nini ile lote ile kinauzwa bei rahisi.
Kimfuko kile.
Nikinunua kile pale nikipa tano mtu mara tano, mbona kama ni kitu kimekaa poa hiki.
Okay.
Nika plan vile nikakuta kimepokelewa. Kila mtu na mimi nataka pipi uje ofisini kwangu, na mimi nataka pipi.
Okay.
Hivyo tukionana.
Sasa tunataka tujue wale watu wa, kwa hiyo unakuwa umewapanga kabisa kwamba nitakuja nikupe tano au ni unamfanyia tu surprise?
Wale ni surprise of course. Ila kuna wengine wanakuwa wanaidai kwamba na mimi mbona pipi haziji?
Okay.
Ni surprise, sina mtu ambaye nampanga kwamba leo nakuja kuletea tano.
Okay.
Fika pale nimekuona bwana mzee wa tatu, tano, ukikataa basi. Ila ukinipa tano nakupa pipi.
Kubali pipi. Sasa inakuwaje? Kwa sababu tunajua sasa hivi kidogo hali kidogo ya kiusalama, mtu anaweza kama pipi, lakini mtu akafikiria vibaya mwingine kwamba jamaa ananipiga pipi ameziwekea nini huyu?
Mtu mwingine ya licha ya hivyo mtu namrekodi, unajua ile kwa sababu ninapokupa pipi nakuwa nimeshika kamera na kurekodi, kuna mtu mwingine anakuwa anakataa.
Okay.
Kwa hiyo lakini sio kwa usifanye kitu kwa ubaya of course, ndio maana najiamini.
Okay. Okay.
Kupa tano nakupa pipi ni ambayo ni real. Kwa hazina kitu chochote kusema kitakuzuru, hapana.
Okay. Kumekuwa na competition hapa imekuja hapa ya tuzo za watu tofauti tofauti kwenye career ya vijana hususan.
Ya Njombe Talent Awards.
Kila
Ya.
Vipi wewe?
Kweli. Ya, na mimi nipo nashukuru nimekuwa nominated. Kipengele ni bodaboda jamani. Kipengele ni bodaboda bora wa mkoa. Ya, nafikiri nimeingia pale mimi nimeshajaza fomu.
Okay.
Nashukuru wameona, wametuona. Sisi kama vijana na sisi kwamba bodaboda nao wapo kwenye mchango wa society, tuwaweke hii kwenye hii tuzo hii.
Okay. Okay.
Nashukuru sana.
Competition gani inakupa ugumu kwenye kipengele cha bodaboda bora? Nani ambaye unamwona bodaboda kwamba huyu atanipa changamoto kidogo kupata tuzo hiyo?
Watu wapo, watu wapo. Watu wapo. Ila sasa sijajua sababu mpaka mkoa mzima.
Tumeambiwa ile ni ya mkoa mzima. Tafsiri yake wilaya zote kuanzia Wanging'ombe kule Makambako, Ludewa, nani Makete sijui Lupembe.
Ndio maana wametoa kwamba ujisajili. Ukishajisajili na maana wao wataangalia ni nani ambaye anafaa kuwa na vigezo. Na maana kama tumetuma watu 20 bodaboda wote wa mkoa wa Njombe, pale wataangalia wanahitaji watu wanne.
Okay. Wao wamesema wanataka wanne.
Na maana kama na mimi nitakuwepo, taangalia ambao wapo, nitaangalia nani ambaye anaweza kunichallenge au mwenzangu ana challenge gani ambayo itanifanya mimi hii kitu niongeze ubunifu gani ili niweze kuipata hii tuzo.
Okay.
Kwa hiyo nasubiria tarehe 16 dirisha itakayofunguliwa ambayo utatoa listi kamili kwamba hawa ni wagombea wa kipengele fulani, wamegombea kategori ya bodaboda ni watu wanne.
Okay.
Taangalia pale huyu ni yupi ambaye atanipa challenge. Sasa hivi siwezi kusemea ni nani atanipa challenge.
Ikitokea umeteuliwa kati ya wale wanne wa kupigiwa kura kwa platform ambayo umeitengeneza kwenye mitandao ya kijamii, una uhakika wa kuchukua tuzo?
Yeah. Ndio.
Ah, of course, of course, of course nitachukua.
Eh?
Nitaichukua, nitaichukua.
Kwa hiyo changamoto naomba jina litoke tu.
Naomba tu lipitishe pale verified basi nitaichukua hii tuzo. Hii tuzo naamini nitaichukua, mashabiki wengi. Nimekuwa nikisuggest hivyo kwamba jamani kuna hivi nikipost, sijaipost nani TikTok ila nikiweka kwenye hizi Instagram status.
Status.
Unakuta wanaambia hii ya kwako, hii ya kwako, hii huna mpinzani.
Okay.
Kwa hiyo nasubiria wapinzani wangu waje au watatu na mimi wanne tuone nini kitatokea.
Ili uone.
Inshallah nitabeba.
Kwa mfumo ambao umeutumia wewe kutengeneza mazingira yako ya kibiashara kwenye upande wa bodaboda, unatuma ujumbe gani kwa bodaboda wengine? Tumesikia bodaboda wengine wakabaji, wengine sijui vipi, wengine wasoma ramani. Unakuta wengine sio wakabaji ila wasoma ramani. Hata amempeleka mteja benki, kachukua hela pale na oya, niko na mwana na vitu hapa.
Ana hela aisee, kwa kweli tunajiharibia sababu hii ni kazi.
Okay.
Inabidi tutambue, yani kama wewe umekuja kwa ajili ya kupita usiharibu kazi za watu. Kwa hiyo nikusihi tu, yani wewe kama ndo mpango yako ndio hiyo, achana nayo. Fanya kazi.
Okay.
Yani wewe fanya ambacho unaona kimekuleta sehemu hiyo. Kama ni bodaboda fanya bodaboda. Hizo kazi za wizi sio kazi.
Okay.
Tufanye kazi.
Ya, mbali na bodaboda, kazi gani nyingine ambayo unatamani kufanya? Pengine labda kwenye mtazamo wako.
Na plan kufanya biashara.
Okay.
Nataka nifanye biashara. Yaani baada si unajua hizi kazi inabidi uweke mipaka.
Yeah.
So kwamba itakuwa kila siku ya kupulizwa na upepo.
Okay. Aina gani ya biashara ambayo unaitazamia angalau unaona hii inakufaa?
Katika nitakwambia. Nitakwambia.
Pengine mdau hapa anaweza akakuchangia kitu kidogo, huwezi jua. Watu wanakusupport, Mtulivu Boy tumsupport hapa, kwambia bado ngapi hapo tuongezee. Ukajikuta ulikuwa mpango uache mwezi wa 12 ushangaa mwezi huu hiyo.
Okay, na plan ya kufungua duka la simu.
Okay.
Duka la simu, phone accessory. Ndo plan yangu hiyo.
Okay. Na una plani baada ya muda gani ufungue?
I mean mwaka usiishe.
Mwaka huu usiishe.
Mvua isinikute tena boda boda.
Okay. Okay. Ujumbe wako kwa mashabiki zako?
Nawapenda sana, mmeshow love kubwa sana.
Yeah.
Mungu awabariki.
Okay.
Sina cha kuwalipa.
Yeah. Shukrani sana bana.
Asante sana.
Asante. Bwana, leo tulikuwa naye Mtulivu Boy, bodaboda maarufu sana mkoani Njombe ambaye amejichukulia umaarufu mkubwa hususan kwenye mitandao ya kijamii. Na kama wewe ni bado hujamfaidi vizuri vituko vyake kwenye mitandao ya kijamii, ingia TikTok, Instagram, lakini bila kusahau Facebook, andika tu Mtulivu Boy.
Mtulivu Boy kote anapatikana kwa jina hilo hilo moja.
Yeah, good. Bwana, utamshuhudia ni bonge la bodaboda ambaye unapata usafiri wa haraka lakini pia na burudani juu. Bwana, shukrani sana ambaye wewe umechukua nafasi kuketi na kuitazama Toptown Media. Nafikiri leo tulikuwa naye mwamba ambaye umeshuhudia burudani, lakini kama ulikuja mfahamu vizuri, leo umepata kumfahamu. Lakini tunasema zote hizi unazipata kwa udhamini kutoka All Star Electronics, warekebishaji wa vifaa vyote vya umeme. Tunazungumzia majiko ya umeme, bila kusahau pasi, blender, lakini pia vifaa vya TV zaidi. Ukiwa na sabufa yako, ukiwa na speaker sijui zimefanyaje, lakini mixer zile, pale ndo mpango mzima. Wanapatikana hapa hapa Njombe mjini, mtaa wa Msikitini pale, lakini wafuatilie kwa namba za simu ambazo zinapita chini ya runinga yako. Naitwa Mzee wa Tatu, mpaka mara nyingine tena. Usisahau nyuma kama tulikuwa naye Kevo Mnyama. Asante na kwaheri.
Asante.